Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ya maji ya bonde la Wami Ruvu imekamata magari 16 ya wachimba mchanga wasiokuwa na vibali. Hatua hiyo imekuja kutokana na uharibifu unaofanywa kwenye mito mbalimbali jijini Dar es Salaam. Hayo yamesemwa na afisa maji wa bonde hilo Simon Ngonyani alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kukamata magari 16 yaliyokuwa yakitumika kubeba mchanga unaochimbwa kiholela.
Ni afisa wa maji bodi ya Wami Ruvu, bodi ya maji Wami Ruvu au bonde la maji ya Wami Ruvu. Na niseme tu kwamba ninapoongelea bodi ya maji ya Wami Ruvu ni kati ya bodi 9 katika nchi hii ambazo zimegawanywa kwa ajili ya usimamizi, kurahisisha usimamizi na uendelezaji wa rasilimali za maji. Tunaposema rasilimali za maji ni pamoja na mito.
Katika hatua nyingine, Ngonyani amewataka wananchi kutoogopa vitisho vya wanaovamia kuchimba mchanga kwa sababu ulinzi umeimarishwa.
Msiogope vitisho. Sasa hivi sisi tumeamua kabisa kwa nguvu zote na tutatumia nguvu za dola. Haiwezekani. Na doria sasa hivi ilikuwa mchana tu, sasa hizi masaa 24 mpaka usiku. Tutatumia vyombo tofauti tofauti. Wataendelea kuwa salama, wasiogope, waendelee kutoa taarifa, na sisi watu tutakao wakamata tutatenda haki kabisa, kwa maana ya kwamba tutahakikisha kwamba kama ni adhabu wanapata adhabu ile ambayo kwa kweli inawastahili kwa mujibu wa sheria. Viongozi wa maeneo haya, tafadhali natoa wito tofauti, watusaidie, kwa sababu haiwezekani yupo mwenyekiti wa mtaa, yuko mtendaji, yuko na mtu mwingine, bado watu wanakuja wanachimba mchanga, wanaondoka, wanawatazama, hawajawahi kuripoti kwamba tuna tatizo hili, wako kimya. Manake na wao ni sehemu ya hujuma ile.
Kwa upande wake, afisa sheria wa bonde la Wami Ruvu Monica Shio amesema wametekeleza hatua hiyo kwa kukamata magari hayo kama ilivyoainishwa kwenye sheria ya utunzaji mazingira ya mwaka 2004 pamoja na sheria ya utunzaji rasilimali za maji.
Kifaa ambacho kimekutikana na uharibifu wa utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo sasa sisi tumekuta haya magari ambayo idadi yake ni 16 ambayo yako katika yadi hii. Gari moja liko pale Boko limekutwa na mchanga na likichukua mchanga katika maeneo ambayo hayaruhusiwi, na ushahidi upo tosha kwa misingi kwamba mchanga wenyewe upo kwenye gari na mchanga wa mto unajulikana, yani haufichiki. Kwa hiyo tuna ushahidi wa kutosha.
Amesema utunzaji wa rasilimali hizo imeainishwa pia kwenye sheria mama ya utunzaji mazingira. Alifafanua kuwa sheria ya maji lazima ifuate sheria ya mazingira, ambapo afisa mazingira ambaye ni mkaguzi mkuu au mkurugenzi mkuu wa mazingira amepewa nguvu ya kisheria ya kutoza faini kuanzia shilingi 50,000 hadi milioni 50.